Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umerejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michezo ya kwa bingwa barani Afrika, ambapo michezo hii itaenda kutimua vumbi siku ya leo katika viwanja mbalimbali Machi 18 mwaka 23, ambapo tutaenda kushuhudia michezo mingi ikiwa inapigwa kwa ajili ya kuzitafuta tiketi za kuendelea au kufuzu na robo finali kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Mchezo ambao tunaenda kuutazamia kwa shauku lakini pia kwa hisia kubwa ni mchezo ambao unaenda kuwakutanisha magwiji wawili hapa, nikiwa namzungumzia Simba pamoja na Horoya, magwiji ambao wanaenda kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mmoja akitokea Tunisia, mwingine akiwa ni mwenyeji wa mchezo huu ambaye ni wa hapa hapa Tanzania. Kikosi cha Simba kimeendelea kujiandaa vyema na mchezo huu ambao wanauhitaji kwa nguvu, hali na mali kuhakikisha wanaipata pointi tatu kusudi waweze kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali katika klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa kundi C. Mpaka sasa kikosi cha Simba kimeendelea kujiweka vyema kupitia kocha mkuu Robert Vieira. Amezungumza na kuweka wazi kwamba utimamu wa kikosi umeendelea kuwa mkubwa, lakini pia utimamu wa benchi la ufundi umeendelea pia kuongezeka kwa namna gani wachezaji wameendelea kutoa sapoti kwa benchi zima la ufundi, lakini pia namna gani wameendelea kujitoa katika mazoezi kuhakikisha wanazitafuta alama tatu ambazo zitakuwa ni za muhimu katika mchezo wao ambao wanaenda kucheza siku ya leo kusudi kuendelea kujitafutia tiketi ya kufuzu kwa upande wa robo finali katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha Simba mpaka sasa kimekuwa kiko kifua mbele kwa alama 6 mkononi, huku Horoya akiwa na alama 7 mkononi, wote wakizitafuta alama tatu kusudi kuweza kupata tiketi ya kufuzu kuendelea na michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Mpaka sasa kikosi cha Simba kimeendelea vema na wao wana ndoto moja ya kuhakikisha wanapata ushindi, sio draw wala kupoteza, kwa maana kushinda mchezo wa leo kutakuwa kunawapa imani kubwa ya kuendelea na michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mpaka sasa watakuwa na alama 9 endapo watachukua pointi 3 nyingine katika mchezo wao dhidi ya Horoya. Mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya uliweza kupigwa nchini Tunisia katika uwanja wa Olympiacos, ambapo Horoya aliweza kuibuka ushindi na ushindi wa goli 1 na kuweza kupata pointi 3 muhimu katika mchezo wake wa kwanza, huku Simba akipoteza mchezo huo. Na mchezo wa pili dhidi ya Raja pia aliweza kupoteza mchezo wa 3 na wa 4, aliweza kuchukua alama 3 zote katika michezo miwili na kuweza kufikisha alama 6 ambazo mpaka sasa ndio amekuwa nazo kifua mbele kuendelea katika harakati za kutafuta tiketi ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Lakini pia Mgunda amezungumza na kuweka wazi namna gani kikosi kimeendelea kuongeza utimamu, lakini pia fitness ya wachezaji, hali na morali imekuwa kubwa na imekuwa ya juu katika mchezo huu, kwa maana kila mchezaji anatamani awe katika kikosi ambacho kitaenda kuibua hisia, lakini pia kufufua mapenzi na shauku ya washabiki na wapenzi wa soka ndani ya nchi yetu kwa upande wa klabu ya Simba katika kufikia hatua ya kuingia robo finali katika msimu huu wa 22 23, ambapo kikosi cha Simba kimekuwa kikiingia mara kadhaa, lakini wanahitaji tena kupiga hiyo hatua kusudi waendelee pale walipoishia. Kikosi cha Simba kupitia kocha msaidizi amezungumza na kuweka wazi kwamba wachezaji watakaoenda kukosa mchezo huu ni wachezaji wachache, lakini wanaamini kikosi kilichopo fiti kina uwezo wa kuendelea kukabiliana nao, kuna uwezo wa kusustain pressure ya mchezo, kwa maana wana uwezo wa kuzuia, lakini pia wana uwezo wa kupanga wachezaji ambao wanaamini wataenda kuwapa matokeo katika mchezo wa leo ambao unaenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na tukiangazia haraka haraka ticket wachezaji ambao wanaenda kuanza katika mchezo wa leo kwa upande wa Simba dhidi ya Horoya, tutakuta ni wachezaji ambao tunaamini watakuwa na uwezo, lakini pia kikosi naamini kocha wamekaa chini benchi la ufundi, lakini pia wameweza kudadavua. Goalkeeper tutamkuta yupo Aishi Salum Manula, lakini pia safu ya ulinzi tutakuta wapo vinara wanne hapo, tukimzungumza Shomari Kapombe, Enoki Inonga, Joash Onyango pamoja na Zimbwe Junior Zeyala. Hao ndio watakuwa ni safu ya ulinzi kwa kikosi cha Simba katika kuhakikisha wanazuia mashambulizi ambayo yatakuwa yakiletwa na wapinzani wake. Lakini pia katikati tutamkuta Mzamiru pamoja na Kanute. Hawa ni wachezaji ambao wameendelea kuwa na formation nzuri, lakini pia wameendelea kuwa na wasaa mzuri wa katika kuzitafuta alama tatu katika michezo mingi ambayo wamekuwa wakishiriki hivyo, na wao watahusika katika kikosi cha leo ambacho kitakuwa ni kikosi kinachoenda kuibua hisia na mapenzi na shauku, lakini pia furaha kwa wapenzi wa soka wa klabu ya Simba. Lakini pia safu ya ulinzi tutakuta hapo watu watatu, nikimzungumzia Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza pamoja na Pape Ousmane Kwa upande wa 3 ya mbele ambayo itakuwa ikiwahusisha watu hao, na moja kwa moja mbele tutamkuta Moses Phiri ambaye atakuwa akikamilisha idadi ya wachezaji 11. Kwa hicho ndio kutakuwa ni kikosi ambacho Simba wataenda kuanza nacho siku ya leo kuhakikisha wanazitafuta alama tatu ambazo zitakuwa zinaendelea kuwapa tiketi ya wao kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali kwa mwaka 22 23 kuelekea 24. Kikosi cha Simba mpaka sasa kimeendelea kuwa na wakati mwema, lakini pia wakati mzuri na kuangalia namna gani kitahakikisha kinazitafuta alama tatu. Kwa msimamo wa kundi, Simba anaendelea kuwa na nafasi ya kuhakikisha anaitafuta alama tatu kusudi aweze kupata nafasi ya kufuzu na michuano hii, lakini pia aweze kupata nafasi ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali katika msimu huu wa 22 23, ambapo mpaka sasa Simba ana alama 6 na kundi hili likiongozwa na Raja Casablanca mwenye alama 12. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Nguso Bani, nikutakie wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kutani on alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu kila zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine.